MCA ndio mupate nini? Karibu baba, karibu baba. Nataka nyinyi wote msimame nikaribishe Raila Amolo Odinga. Tutaongea tukiwa huko.
Haya, haya, Ateso emura koliai. Asanteni sana Ateso Yoga, asanteni sana. Naweza kukaa chini sasa. Mimi niko na furaha nikiwa hapa, mimi niko nyumbani, najihisi sana niko nyumbani. Ndio sababu nilisema tukianza hii mambo ya kufufusa chama na tukiingia katika mkoa ya Magharibi, tuende huko Teso, alafu ndio turudi huko chini Busia town siku ya leo. Hapa ndio mkutano ya kwanza ambayo tumefanya mwaka huu ya chama hapa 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 Teso, na sababu yake nyinyi mmesimama imara kwa miaka hizi zote, na sisi Wateso wamekuwa napiga kura 100%, sio? Ndio sababu mimi niko na furaha nikifika hapa, nijua niko nyumbani. Na hii ziara imeanza zamani na Jaramogi na Oduya Oprong, wakati ile ya kupigania uhuru, si mnajua namna hiyo, na imekuwa namna hii yote. Mimi nichukua Ojaamong kama mtoto mdogo sana, ametoka kwa chuo kikuu, nikabeba yeye, nikaleta yeye hapa, akasimama 1992 wakampiga piga kabisa. Nikamwambia ile ilikuwa nakufundisha wewe, ulikuwa unadema kama mtoto ambaye anadema. 1997 tukarudi tena na hii, sio vile vile, kawa namna hiyo hiyo. Mara ile sasa ikawa wakaweka ile kura yao ya bandia mingi sana, lakini kasema bado tutaendelea tu. Kifika tu sasa mambo ikawa tofauti, sio? Kwa hiyo sisi tuko sawa sawa na Wateso, kila mara wanafanya vile tumesema tutafanya. Sasa leo mimi nimekuja vile vile kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo. Katika kazi tunaenda pale, nimesikia yale ambayo mmesema hapa. Wale ambao wameongea, wamesema swala nyeti. Ukuu Kaunya amejumulisha akasema mambo matatu. Moja, akasema mambo hii ya nomination ambayo amesema kumekuwa na utata, hata Wateso wanaona wamebaguliwa au kupata haki yao, sio? Tuma vile vile amenieleza sababu yake, na tutatatua hii maneno isifanyike tena, sawa sawa. Pili, umeongea juu ya mambo ile ya county. Ati Wateso wanataka county, sio? Hiyo si Wateso peke yao, hata kule Wakuria wameongea juu ya mambo ya county, wale wa Mount Elgon, wale wa Sabaot wameomba county na kadhalika. Hiyo ni maneno ya kitaifa, itaangaliwa kitaifa wakati watu wanaketi chini ili tuangalie. Maanake hii mambo hii ya ugatuzi kulikuwa na pingamizi kubwa sana. Mnajua kwamba kwanza tulianza na regions 14 ambazo zilikuwa ni kubwa. Maanake devolution haiwezi kufanya kazi vizuri kama ziko ndogo ndogo sana mingi. Zilikuwa niko chache kama angalia uende kule Amerika. Amerika ni continent mzima na iko na states 52. Kenya ni kama moja tu ya ile states, kama Texas peke yake. Lakini Kenya iko na 47. Ni mingi sana. Maana wale ambao walikuwa wanapinga ugatuzi ndio walisema ziwekwe ndogo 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 sana ili ziwekwe naweza kuwa control kutoka juu.
Mbeleni huku tulikuwa tumeweka, tulikuwa kule Bomas, kulikuwa na utata. Wateso walisema hawataki kukua pamoja na, waliwekwa pamoja na Bungoma. Ati wakiwa wale wa Bukusu, wakati wanaenda kwa ile sherehe ya kutahiri, wanaleta shida mingi sana. Wanashika Mteso, mtu mzima anatahiriwa na kwa nguvu. Wakasema wanataka wawe peke yao, sio? Hiyo ndio majadiliano tulikuwa nayo katika kule Bomas of Kenya. Shida ikawa kubwa sana juu ya hiyo mambo hii ya tohara. Ati mtu mwingine anasema wewe ni mtoto mdogo, maana yake wewe hujatahiriwa. Hiyo si ni mpumbavu? Si ni mpumbavu? Si ni ujinga? Ukiniambia ukivuka tu mpaka uingie Uganda hapa. Uganda hapa makabila mbili peke yao ambao wanatahiri. Wagishu ambao wanahusiana na Wabukusu na Wabokonjo. Bakonjo wako kule ile mlima wa Rwenzori peke yake. Waganda, Wasoga, Wanyankole, Wabanyoro, Abatoro, Wakumam, Wateso, Wacholi, Walangi, Walugbara wote watahiri. Hii mambo ya tohara ndio ya Bantu ya Kenya hii peke yake. Bantu pandili hawatahiri. Hii mambo ya tohara ni kitu ni sana, ni kitu ya dini tu. Ilikuja dini ambayo ilipita huko Ethiopia ndio ikaingia hapa Kenya kwa mabantu hapa. Bantu hata ukiingia kule DRC hawatahiri. Hata ukienda kule Cameroon hawatahiri. Hata ukienda kule South Africa hawatahiri. Mambo ya tohara ni kitu kidogo sana. Na mtu ambaye anachukua mambo ya tohara kama ni kitu kubwa sana ni mpumbavu. Mpumbavu sana. Kama ile mambo ya kutahiri akina mama. Nakwenda kukata kinembe ya kina mama. Alafu anafikiri amefanya kazi muhimu. Mjinga hiyo. Si ni ujinga hiyo? Nataka kutufundisha hao watu wa adabu ili waelewe. Ati Mteso hawezi kuongoza manake bado hajatahiriwa. Nani anasema kitu kama hiyo? Hiyo nilisema mtu kama huyo alaaniwe. Sio ni rushwa hiyo? Sio ni shetani hiyo? Sio ni shetani? Yeah. Sasa mimi nasema shida hiyo tumesikia na tutaangalia vile tutatatua. Sasa mimi nataka, nimefurahi sana kuona vile mmeweka kofia ya ODM. Tunataka kuimarisha chama chetu iwe na nguvu. Chama ndio ni ngao. Chama ndio ni mkuki. Chama ndio ni uta. Ndio mshale ya kushika hatamu ya utawala. Kama chama iko na nguvu, inaweza kushika hatamu ya utawala. ODM wakati huu ndio chama kubwa zaidi ambayo iko ni, wale wengine sio vyama. Vyama maana chama mpaka kiwe na sera.